Kitabu cha Zaburi ya 115 na 116. Naam, kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti, na kualika uweze kuandaa Biblia yako karibu pamoja na daftari yako ili tuweze kusoma kwa pamoja, na mistari ambayo itakuwa inakugusa kipekee. Hakikisha unapata nafasi ya kuinoti pembeni na unaendelea kuisoma tena na tena na kuendelea kujiombea neema ya kuishi katika neno la Mungu. Karibuni sana wapendwa, tufungue kwa sala ili tuanze rasmi siku ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo, kwa kutupa nafasi ya kuendelea kusoma neno lako takatifu. Tunaomba Mungu tusimamie na Roho wa Mungu endelee kutupa uzima. Tuwezeshe tuweze kulisoma neno lako na tuweze kulijua na kulifahamu, ili maisha yetu yaendelee kukua kiroho na yaendelee kuwa imara katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana, ambapo siku ya leo tunaendelea kusoma kitabu cha Zaburi ya 115 na 116, ambapo katika Zaburi ya 115 tutasoma juu ya Bwana ni peke yake Mungu wa kweli, na katika Zaburi ya 116 tutasoma juu ya sala ya shukrani. Naam, haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 115. Ee Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa kusema, yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitaka lolote amelitenda. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia. Enyi Israeli, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi mlango wa Haruni, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi mmchao Bwana, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi. Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni, atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana na waongeze ninyi, ninyi na watoto wenu. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Bali sisi tutamhimidi Bwana tangu leo na hata milele. Zaburi ya 116. Haleluya! Nampenda Bwana, kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Kwa maana amenitegea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Naliona tabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana, uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhilika, akaniokoa. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Nitaenenda mbele za Bwana katika nchi za walio hai. Naliamini, kwa maana nitasema, mimi naliteswa sana. Mimi nalisema kwa haraka yangu, wanadamu wote ni waongo. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako, umevifungua vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote, katika nyua za nyumba ya Bwana, ndani yako, ee Yerusalemu.